Shukuru watu wote ambao mmeendelea kuhudhuria. Kileo namuona pia na kijana TWAHA Mwaipaya ambaye ameungana na sisi hapa, na kushukuru sana. Na mimi kwa ufupi niseme haya, sijui wewe ulikuwepo mahakamani ndani, sijui umeona nini na pengine unaweza kuongea nini. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimehudhuria mara nyingi sana mahakamani. Napata wakati mgumu sana wazazi wakielezea kizungumkuti cha mtoto wao ambaye inasemekana ameuawa. Wakati wao sasa hivi ilikuwa ilitakiwa wakae nyumbani wasubiri uchunguzi wa serikali, ila wao wanaenda mahakamani kuendesha kesi. Ni mara ya kwanza sana, na imekuwa ni jambo la kawaida mara nyingi sana watu ambao wanakwenda kutoa taarifa za makosa mbalimbali wao ndio kugeuziwa makosa yao. Umesema muda mrefu tuhuma za kuuawa kwa mtoto wako, lakini mpaka sasa hakuna mtu yeyote ambaye amechunguza tukio hilo isipokuwa wewe unasota mahakamani kwa ajili ya kile ambacho umekiweka hadharani. Kwa sababu hata ningekuwa mimi mtoto wangu amekufa katika mazingira ya kutatanisha, nina akili timamu, lazima ningesimama kuambia umma kwamba mwanangu ametoweka, nahitaji msaada wa serikali iunde tume huru ya kuchunguza kifo cha mwanangu na familia ibaki na amani. Hiki ambacho kinaendelea kinamshangaza kila mtu mwenye akili timamu. Hata sisi wanasiasa tukikisikiliza kwenye mitandao ya kijamii, kama kuna mtu alitoa taarifa ya mtoto wake ameuawa, lakini bado yeye ndio yuko mahakamani, lakini hakuna uchunguzi wowote kwenye jambo hili. Ni jambo ambalo linatia mashaka kati ya wananchi na jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kwamba watu hawana haki.
Akafunguliwa kesi aliyokuwa amekwenda kulalamika bila ushahidi mwema wa yule ambaye anatuhumiwa kutoa tamko lolote.
Mbarikiwa anafahamika, lakini kuna watu hawana uwezo wa kupaza sauti kama Mbarikiwa. Ikiwakuta jambo kama hili, ndiyo kiama chao.
Kwanza, mahakama ni chombo cha kutenda haki.
Kwa hiyo sisi tutaendelea kusema, hatuwezi tukanyamaza, lakini ukweli lazima tutausema.
Haiwezekani mtu akatajwa mahakamani mwanzo mpaka mwisho kusiwe kuna wito wowote wa mtu huyo kuja mahakamani.
Tuwe hai, tuwe walemavu, tuwe tunatembea, tuwe magereza, tuwe mahakamani, ukweli ambao unahusu nchi yetu juu ya mifumo ya sheria lazima tutausema.
Masudi alitakiwa aje mahakamani kwa sababu ni mtu ambaye ametajwa mara nyingi mahakamani, naye pia ilipaswa awe sehemu ya ushahidi.
Sisi tumewakimbilia kuja kuungana na nyinyi kwa sababu kwenye nchi hii wakati wowote mtu wowote unaweza ukawa huko kituo cha polisi, unaweza ukawa upo mahakamani. Hakuna aliye na uhuru wa kutosha kwenye nchi hii. Tukiona matatizo ya kisheria yanatokea, mtu analalamika, kwa sababu kwa sasa taarifa za mauaji zimekuwa nyingi kweli kweli. Sio nyinyi peke yenu. Godlisten Malisa, mwanaharakati kwenye mitandao ya kijamii, Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo ana kesi mahakama ya Kisutu kwa kosa la kutoa taarifa za mauaji. Yaani jeshi la polisi, Meya Boniface Jacob alitoa taarifa, badala ya jeshi la polisi lichunguze hizo tuhuma, bali limewakamata, limewapatia kesi mahakama ya Kisutu Dar es Salaam. Kwa hiyo sio peke yako Mbarikiwa, wala hawezi kuwa wa mwisho Mbarikiwa. Lakini mateso ambayo unapitishwa na serikali hii yalipaswa yafike mwisho, kwa sababu unapitia haya kwa sababu hujachagua kuisifia serikali peke yake. Ambao wanasifia serikali hawasemi maovu ya serikali, wamenyamaza kama makanisa, wapo wana amani zote. Lakini dini inasema mkemee mauaji. Hata Biblia imeandikwa hivyo, hata kwenye sheria za Mungu imeandikwa usiue. Ukiona mtu ameua ukakaa kimya, basi hata Mungu wako ambaye unamwabudu hujui unaabudu nini. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo, msiogope. Haiwezi kuwa mwisho wala haiwezi kuwa mwanzo. Kwa sheria za nchi hii haya yataendelea, lakini sisi tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Tutasema leo, tutasema kesho, lakini kwenye hili tutasimama na nyie, kwa sababu tunajua mnapigania haki, na sisi tuko tayari kusimama na mtu yoyote ambaye yuko mstari wa mbele kupigania haki kwenye taifa lake la Tanzania. Tutaendelea kuja mahakamani. Mimi leo ninakuja, nilikuwa na shughuli nyingine naanza saa 6:30, nimeipeleka mbele mpaka saa 7:30 ili nimalize kesi yenu niende nikaendelee. Lakini kile ambacho nimekisikiliza leo mahakamani si akipaswi kuendelea. Hata mahakama inapaswa kutenda haki kwa kila mtu, kuchunguza kwa kina, kufuatilia kwa kina, lakini pia kila ambacho kinazungumzwa serikali inapaswa kukichukulia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tukiona hakuna haki sehemu yoyote, watu watatafuta njia ya kupambana na mambo yao, na hiyo njia haiwezi kuwa salama. Asante sana.
Asante sana. Ndio.
Kuna kitu amekiongea TWAHA Mwaipaya hapo kwamba ilitakiwa Tukiwa tukae mahali tupumzike kwa sababu ya madhara tuliyoyapata, kwa sababu yale madhara ya mtoto yamesababisha mpaka miili ipate madhara, lakini hatimaye nageuziwa kesi na kuzungushwa mahakamani. Na kilichoniuma zaidi ni kwamba je, mahakama zipo kwa ajili ya kusaidia watu au kuumiza watu? Kwa sababu hata niliposimama pale, maswali ya mawakili kwa upande wa serikali yale kwanza kuuliza, yani kila wakati anauliza mtoto mtoto, yani wewe umeumia una kidonda, alafu bado anakanyaga mtoto mtoto mtoto, badala ya kuzungumzia ile habari ya uongo kwamba kweli ulizungumza habari ya uongo, lakini inakuja asilimia kubwa. Sijajua ilikuwa kwa ajili ya kunikera au kuniumiza zaidi ili nipate madhara, kisha nikifa ndo wajua umefanya kazi au vipi. Mimi niseme kwamba nasimama na mstari wa Isaya 1:17 ambao unazungumza kwamba mteteeni mjane, wateteeni walioonewa, msaidieni yatima. Kwa hiyo kwa masuala hayo yote matatu mimi nimeumizwa sana, na kubaki na hali nilionayo sio kwamba nafurahi au napenda. Nikiangalia ile hatima ya mtoto iliyomkuta huwa inaniumiza sana, alafu kuona kuna mtu mwingine anakukanyaga anazidisha pale pale. Omba yawe kwa mwingine yasiwe kwako. Na utashukuru sana endapo kuna watu watajitokeza, watu wenye familia, kwa mfano kama kina Twaha na familia zao, lakini kuzipoteza familia zao ili wasimame kwenye haki, kutetea haki. Na yeyote aliye upande wote akisimama akatetea haki, basi ujue hao watu wameamua kuifia nchi yao. Mimi nashukuru kwa hayo.
Samahani, nilikuwa nataka nimuulize swali moja TWAHA Mwaipaya kwamba hivi inawezekana akafunguliwa kesi aliyokuwa anakwenda kulalamika bila ushahidi mama wa yule ambaye anatuhumiwa kutoa tamko lolote?
Kwanza, mahakama ni chombo cha kutenda haki. Haiwezekani mtu akatajwa mahakamani mwanzo mpaka mwisho kusiwe kuna wito wowote wa mtu huyo kuja mahakamani. Masudi alitakiwa aje mahakamani kwa sababu ni mtu ambaye ametajwa mara nyingi mahakamani, naye pia ilipaswa awe sehemu ya ushahidi, lakini yeye kwa kuwa ndiye ambaye mlimtuhumu alitakiwa aje. Kama ameshtaki basi yeye ndiye atakiwa, hii kesi itakiwa ije, mlalamikaji ni nani? Tumjue mlalamikaji. Mpaka sasa mmesema kesi hii hamjui mlalamikaji. Jamhuri sio mlalamikaji,
Jamhuri anasema ni mlalamikaji, lakini kwenye ile hati ya mashtaka mlalamikaji ni RCO Andrew Kantimbo.
Ni RCO Andrew Kantimbo. Asante. Unaona mkanganyiko uliopo, hauhitaji ufafanuzi wowote kwenye kesi kama hizi. Ndio maana nimesema hata wakina Malisa waliotoa taarifa ya mauaji wana kesi Kisutu. Kesi kama hizi, kwa heshima ya mahakama, kwa heshima ya serikali, kesi kama hizi tulisema tunahitaji tufanye maridhiano, tusonge mbele tukiwa wamoja. Kesi kama hizi zinatakiwa ziondolewe mahakamani. Kama kanisa waendelee na kazi yao ya kuabudu, wamwabudu Mungu wao ambao amewaleta duniani. Ndio kazi kubwa ambayo wanatakiwa wafanye. Hatuwezi tukawa tunaishi duniani kwa sababu wao hawajafiwa na mtoto. Sio mtoto wa spika wa bunge, sio mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mtoto wa kiongozi yoyote mkubwa anaweza akashtakiwa afu akapelekwa mahakamani, mtoto wake akawa anatajwa kila kesi ambavyo ikienda mahakamani. Ni maumivu makubwa sana watu hawa wanapitia. Hatuwezi tukanyamaza kwa kuogopa chochote, kwani tukiwa tunasema Mwenyezi Mungu anatuona, tukinyamaza Mwenyezi Mungu anatuona, na ukinyamaza ni mbaya zaidi. Neno la Mungu linasema usiogope kwa yote atakayokupata. Tazama, huyo ibilisi shetani atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na njaa kwa kipindi cha siku 10. Iweni waaminifu hata kufa, nami nitawapatia taji la uzima. Na wanasema pindi ambapo watawapeleka mbele ya wakuu wa masinagogi, msifikiri kile ambacho mtajibu wala mtakachosema, kwa kuwa Roho wa Mungu atasema kwenye mioyo yenu. Kwa hiyo kuweni na nguvu, kuweni uaminifu, Mungu kwenye hili atatenda na tutavuka salama. Muda wowote tutakuwa huru. Na hii ndio nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Lakini kama anavyosema Twaha, imeandikwa Yesu alionewa sana. Ikiwa ilifanyika kwa mti mbichi, ni rahisi sana kufanyika kwa miti mikavu. Kwa hiyo wanadamu wakati mwingine wakiruhusiwa kumwonea yoyote, wanaweza kumfanyia hivyo yoyote na wakamua lolote wanalolitaka. Lakini naamini Kwa hali yoyote, haki itashinda na walio upande wa haki watashinda. Watauawa baadhi, watafungwa baadhi, lakini mwisho wa siku kila lililowahi kutendwa nao litashinda. Ndio maana msemaji mmoja alisema, usipambanie kuishi, pambania kufanya kitakachoishi hata wakati utakapokuwa hauishi. Na kwamba ni afadhali ufe ukiwa na miaka 20, 30, uishi miaka 80 baadaye, kuliko uishi miaka 80 wakati ulishakufa ukiwa na miaka 30. Kwa hiyo pana haja ya kuhakikisha unafanya ulilotakiwa kulifanya, hata kama litakupeleka kwenye shida, kwenye mateso, lakini kwa kuwa ni sahihi litaishi kuliko wewe ambavyo ungeweza kuishi. Litaleta heshima kuliko heshima ya uhai wako na uwepo wako duniani. Kwa nadhani vyovyote ilivyo, sisi tuseme tumetimiza wajibu wetu. Umeonewa wewe, unashtakiwa wewe, unajibu wewe, na kwa maksudi kabisa unakerwa wewe, na kwenda mahakamani unapewa maneno ya kukuchoma, kukuumiza, wakiona kwamba furaha yao ni kuona ukilia, ukiumia. Kulia sio tatizo, hata Yesu alilia. Tatizo ni kurudi nyuma. Tatizo ni kuacha ama kujutia imani na msimamo uliokuwa nao. Kwa hiyo kwa hapa niseme itoshe, mengine naweza tukaongeza baadaye kidogo. Mungu awabariki sana. Amen.
Nimetupwa kisimani, niko na giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni, kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Bwana, nimechafuliwa,